There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Choma yeye. Choma kabisa. Hapana uliza mganga eti nikuchome. Mchawi si wa kuulizwa eti nikuchome. Hey, Senior Dave. Choma yeye. Hakuna haja ya kuuliza. Sasa hata ukikuja unipate mimi. Mimi ni mwizi. Uniulize wewe mwizi. Nikuchome ama nikuache? Kwani nitasema unichome? Siwezi. Mchawi ni mtu mwenye ungekuwa umechukua umemfunga kwa mti. Mahali kuna nyasi mingi. Funga yeye kwa mti, tembea hapo, tafuta kuni kiasi, manake hapo ninajua ninaelewa vizuri. Hakuna tairi yenye inaweza ikauwasha huyo mtu na akachomeka. Funga yeye vizuri kwa mti, mfunge, make sure umefunga miguu, mikono na umeshikanisha na tumbo. Umemfunga vizuri kwa mti. Hizo nguo zake sasa siarue, mfunge nazo kabisa. Funga yeye, hawezi akatoka. Pita hapo kando ya huo msitu. Nimeona kuna kuni kuni hapo. Lete makuni mingi, muwekelee, muchasie, muchasie, muchasie kila mahali. Wekelea yeye moto. Wewe ukishaweka moto, ondoka. Achana na yeye hapo. Yeye Mungu amsaidie ama hiyo mauchawi yake atachua mwenyewe. Lakini kuuliza mchawi eti nikuchome, nikuchome, ah ah. That one does not make sense. Maana hao watu ndio wamesumbua. Hao watu ndio wamelete shida ndani ya Senior Dave. Why spare them? Hehe. Lakini mimi niko na furaha by the way. Mimi si eti nafurahia mtu akichomwa, lakini nimefurahia mtu mbaya, mtu ovyo achomwe. Manake hata Biblia inasema mabaya ulipo kwa mabaya. Uwezi uka expect wewe ufanyie watu wengine mabaya, ukakoroga watu wengine, halafu wewe ukaishi maisha ya raha mustarehe, wewe uko safi. There is nothing bad that is happening to you. That is not a business. Kama unaua kwa upanga, we pia hivyo hivyo. Huyu mchawi huyu, mimi tena niliwaambia at that time. Kwanza kuna yule mzee. Yule mzee mwenye mmesema eti mngoje mumchome pamoja na yule mzae. Hey, my good people. Ndio nakuja. Kama unaangalia hii video, tafadhali weka like. Manake kuna uwezekano unaangalia video unasahau mpaka inaisha hujaweka like. Weka like, yule mwenye huja subscribe fanya hivyo na Mungu wa mbingu akubariki. So my good people, mimi nimeona hapa sasa ndio mission inaanza sasa. Ndio sasa mission inaanza with a lot of energy. Bado. Hii sasa ni msingi. Charles is just laying the foundation. Charles is laying for the foundation for the mission. Manake wachawi walikuwa wameteka nyara huo mji wote, hiyo kijiji chote kilikuwa kimechukuliwa na wachawi. Mambo yamefanyika huko, yani ni wachawi wamechanganyana na magaidi. Magaidi at the same times ndio wachawi. Manake kama si kuwa na hizo uchawi, hawangekuwa na nguvu ya kwenda kufanya uhalifu. That is why nakwambia ni wachawi stroke wahalifu na watu wa kuuza mapangi na vitu zingine kama hizo. So sasa hivi mahali imefika, wamekoroga tauni kabisa, wameharibu mambo ya Senior Dave. Lakini sasa hivi hata Mungu mwenyewe amesema enough is enough. Sasa kazi ni kuchoma. Ndio mimi nakwambia niko na raha, manake nimeona kile kitu ambacho nilikuwa nasema kimeanza kutekelezwa, kimeanza kufanya kazi, and that is my happiness. Na hivyo ndivyo niliambia Senior Dave, hawa watu wanafaa wafanyiwe kitu hata wakiwa wamekaa mahali hivi wanastuka, wanasema kweli there is something that has been happening to us. Lakini ile nyakati zingine unapata wamekaa tu hapo wamerelax, wamekuja huko kwenu wamewafuruka. Mara Bravo amekuja 250,000 piu, amechukua. Mara amekuja Elvis amefinywa, mara sijui nini. Yani wamefanya mambo makubwa sana yenye ukisikia hivi kiukweli yanatustua.
Kama timu Senior Dave. Manake sasa niambie, mtu kuchanga kitu kama 250,000, alafu jamaa anakuja anapepa sote anaenda nazo kwa sababu yeye akona nguvu za kichawi. When you think that is something which is easy? It is not easy, my friend. Wametufanyia matukio makubwa sana. Ndio manake na mimi nikafika mahali nikasema hawa watu choma wao. Ukipata uganga, uchawi, provided umewajua ndio hao wenye wanaharibu amani, choma, hakuna kupakisa. Ndio watachua hawachui, ndio watachua hiyo nchi si yao, ndio watachua wao sio wenye kusema peke yao. Kwanza yule mzae mwenye alisalimia DCI Fred, ndio DCI Fred akawa ameanza kuchisika na kile kimama cha OCS kile. Mimi kwanza kile kimama na kisikilia hasira, kikipatikana choma, na hata mumupiki mnachoma akiwa mzima mzima, ndiye anasikia uchungu, anakufa akiwa anasikia uchungu. Sio ile yenye unaweza ukapata mtu hivyo ukamchinja kama kuku, asikie uchungu. Yeye anafaa asikie kwanza uchungu, aombe msamaha hali yake yote, lakini wapi? Kata yeye, piga yeye, weka kwa moto, make sure amechomeka. Kwanza yule mzae, mimi niliwaambia tena lakini tena nataka kurudia, yule mzee anafaa kuchomwa ndani ya ile nyumba yake. Manake nimekwisha kusema mara mingi, but I thank Senior Dave, manake mlikuwa mnasema oh, Senior Dave hasikii, but nowadays Senior Dave anasikia. Maana that was our view, na nikampigia nikamwambia Senior Dave, hata mafani huko nje wanasema choma, au watu wote choma, si mnaona amefanya vile tulikuwa tumedemand, choma, hakuna kupembeleza. Maanake the moment unapembeleza mtu saa hii, wewe maybe kama vile Senior Dave alikuwa anafikiria, ah, hapana, hawa watu watageuka, watakuwa watu wazuri. Who told you? Sometimes please, there are some people who don't change. Kuna tabia zingine haziwezi geuka. Kuna watu wengine, ili wengine wa change, lazima waone wengine wakiangamia ndio wao wabadilike. Lakini kama hawajaona moto plus fire, they don't change. They are just there. Ni kusumbua tu. So mimi nimeona hali hiyo, nimesikia hali hiyo ni nzuri na nimeridhika na hiyo hali. Choma wao, hakuna kupembeleza, make sure everything is done. Ndio sasa tukitoka hapo, DCI Fred wakija kusikana na Officer Charles sasa, hey, hapo itakuwa ni walk over. Ni ku make sure mpaka ile nyumba ya OCS imeisha. Manake I know DCI Fred akikuja kutoka hapo, akijua hata msitu umechomwa na wachawi wengine wameshikwa ndani mateka. Ah, hiyo sasa ndio itakuwa ni furaha. Ni kumaliza kumaliza, ni kutambaliza kutambaliza. Hakuna haja ya kusimamiza, hakuna haja ya kupembeleza mahali tumefika. Ni kumaliza kumaro, ni kumaliza na kusonga mbele. Finish everything. Before tufike kwa mavi ngumu, hao wachawi wenye wako hapo watakuwa wamechua wachui, watakuwa wanachua kumbe kila siku sio Christmas, inakuchanga once in a year. Hehe. Officer Charles, thank you for a good work. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu zaidi na zaidi, manake bado vita zinaendelea. And I know there are many people ambao hawakuamini kile kitu ambacho unaweza ukafanya, but mimi I have faith in you because I know what you are capable of doing. Unaona kuwa ni hiyo kazi yenye inakimbia kwa msitu, kukimbia mpaka hata director wacha apatiwe asante yake, maana amejaribu sana hizo mbio in a forest. You think is a very easy work. Thank you bwana. Sijui kama ni Taikuni alikuwa hapo ama ni Elvis, but na washukuru nyinyi nyote sana mafans. I love you people. Muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video na tuendelee kuweka maombi zaidi na zaidi. Mbarikiwe.